Katika vitu ambavyo asilimia kubwa ya wapenzi wa burudani huenda walivitarajia lakini hawakujua ni lini vinaweza vikatokea, ni hiki ambacho msanii wa kizazi kipya na CEO wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang Harmonize ameamua kukifanya. Katika vitu ambavyo aliamua kuvifanya ni kuweka wazi kwamba yuko serious na hatanii kwenye ishu nzima ya tunapozungumzia ishu ya mapambano na Mwakinyo. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine alionyesha dhahiri kabisa kwamba amekizamilia na hana muda wa kukiacha, na si kwamba anatania ama hahitaji kupambana. Sasa kuna ujumbe ambao tofauti na matarajio ya watu wengi sana umeenea sana katika mitandao ya kijamii, huku ikionyesha dhahiri kabisa kwamba bwana Harmonize ameanza kuchagua timu yake kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine anataka kwenda nayo katika mashindano hayo. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi hawakukitarajia, lakini pia hawakutegemea. Sasa nzuri zaidi katika hili ama ambacho wengi wamekifurahia ni namna ambavyo Baba Levo na Mwijaku wamepewa priority kubwa, japo wengine wamechukizwa, hawapendi ukaribu wa Baba Levo, lakini kubwa zaidi ni H.BABA hatakiwi kabisa ndani ya kambi ya Konde Music Worldwide. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Harmonize aliamua kuweka wazi na kuthibitisha dhahiri kabisa kwamba hahitaji uwepo wa H.BABA katika kambi yake ama katika upande wake, hataki. Aliandika kwa urefu sana na naomba nikusomee kama ilivyo, na hapa ndipo ambapo utakapokuja kujua kwamba hii issue inaweza ikawa serious. Alisema timu yangu na yake zipo katika mazungumzo ya mwisho kabisa ya kukubaliana kati ya viwanja viwili vitakavyotumika, kwa Mkapa au uwanja wa Uhuru. Atachagua yeye pa kufia. Viingilio vyote asilimia kubwa zitaenda kuokoa maisha ya ndugu zetu wanaopambana na maisha yao, wale ambao wanapambana na maradhi ya kansa. Huwa mmoja, anasema huwa mmoja huokoa wengi, ndicho kilichopo kichwani mwangu nao. Hapa akimaanisha kwamba yeye kama Harmonize yuko tayari kumwangamiza Mwakinyo ili aokoe watu wengi ambao atawapambania katika fight ambayo yeye amejitoa muhanga ama ameamua kuingia ulingoni na Hassan Mwakinyo ili waweze kupambana, na ni kama charity hivi kwa mujibu wa hiki alichokizungumza kwamba zile pesa ambazo zitatumika kama viingilio basi zitakuwa na manufaa ama zitahusishwa ama zitahusika katika kusaidia watu ambao wanapambana na maradhi ya kansa huko mahospitalini. Hakuishia hapo tu, alisema Baba Levo pamoja na Mwijaku wote ni timu Konde. Fanya uhai waliobaki wakusaidie kukupa moyo. Kabla sijamchukua mpaka Doto Magari ni kuachie kigugu wa Mwanza. Akaweka hashtag Konde vs Mwakinyo. Sasa hapa chini kidogo ndo pamekuwa na mashiko sana. Anasema Levo na Mwijaku wote ni timu Konde, fanya uhai waliobaki wakusaidie kukupa moyo kabla sijamchukua hata Doto Magari, labda na nitakuachia yule kigugu wa Mwanza. Alafu akaweka alama ya kucheka. Hii ni moja kati ya comment ambayo, I mean, moja kati ya ujumbe ambao umeenda straight kabisa kwa H.BABA. Tumeshuhudia ni mara nyingi sana H.BABA amekuwa akimwattack Harmonize, lakini Harmonize amekuwa si mtu wa kuzungumza, yani humsikii akilitaja ama humsikii akilizungumzia jina lake ama akimjibu kwa namna yoyote ile, jambo ambalo watu wengi walikuwa wanampongeza kwamba this man bana, ni kama ameamua sasa kwamba mimi nitaishi maisha yangu na wala sitishwi wala sisumbuliwi na lolote ambalo hawa haters wangu watalizungumza. Na kweli katika hayo vitu ambavyo amevithibitisha ama ameviweka wazi bwana Harmonize ni kwamba hapendi magomvi wala ugomvi ambao unaweza ukajitokeza kati yake yeye pamoja na watu wengine katika tasnia hii ya muziki, na ndio maana umeona akiendelea kupatana ama kumeka peace.
Kati yake pamoja na wasanii wengine wamepatana na Baba Levo, B Levo Ba, Fundi Majumba, lakini pia Mwijaku mwenyewe kuna muda walipishana, lakini bado wakarudi, ila haijawahi kutokea kwa H.BABA. Na kwa nini kwa H.BABA imekuwa ngumu? Majibu tunaweza tukawa nayo. H.BABA ni kila siku yeye anataka kumzungumzia Harmonize for any reason, yani kwa namna yoyote ile, haijalishi ni nini kinaendelea, kuna kitu gani, ila yeye hatataka tu kumzungumzia Harmonize. Na ndio maana kwa namna moja ama nyingine watu wengi huwa wanakaa pembeni bato la namna hii linapojitokeza. Watu wengi huwa wanakaa kushoto mambo mengi yanapojitokeza kwa upande wa Harmonize ama anapowataki hawa watu. Aliwahi kuachana kwenye ngoma yake kwamba hahitaji marafiki wala hahitaji chawa aina yoyote, lakini bado mwisho wa siku maisha yakaendelea. Ila katika hili mimi nimejifunza vitu viwili vitatu, ingawa kinachoendelea sichukulii that serious kwa sababu hata yeye mwenyewe ameweka alama ya kucheka. Lakini kitu ambacho nakiona kati ya haya yanayoendelea ni kwamba tunapata picha kwamba kumbe nia ya yeye kuipromote ngumi ni kwa ajili ya kufanya charity. Tunashuhudia nifuate ya Alikiba pamoja na Samatta ambayo imekuwa ikifanyika kila mara kila wakati. Ni moja kati ya pia initiative nzuri sana na inatia moyo, watu wanaipokea vizuri. The same ukija kwa Harmonize ndicho anachotaka kukifanya. Alikiba pamoja na yes, Samatta huwa wanafanya charity ya namna hiyo na wanasaidia watu tofauti tofauti, vituo vya watoto yatima na wagonjwa wengine pia wenye uhitaji. Harmonize na Mwakinyo nao wanakuja na fight yao ambayo kila mmoja amekuwa akitrain kwa nafasi yake, licha ya maneno kuwa mengi, lakini inaonyesha kabisa ni maneno ya mchezo na urafiki ndani yake, mpaka wamekuja kukubaliana kwamba timu ya Konde pamoja na timu ya Mwakinyo wapo kwenye mazungumzo ya kuchagua uwanja utakaotumika. So it means tayari kuna namna ambavyo wao wameafikiana na wamezungumza, kwa sababu mwisho wa siku kinachoenda kupatikana asilimia kadhaa kinaenda kusaidia watu ambao wanapambana na ugonjwa wa saratani kama alivyo. Cha tatu nilichojifunza ni kwamba wakati mwingine tenda wema muda wote, hata kama una uadui na mtu, si kuvaa uadui katika kila jambo. Ndicho alichokuwa amekivaa H.BABA. Yeye alikuwa anaona kila anachokifanya Harmonize ni kibaya, hataki kujihusisha na jambo lolote ambalo Harmonize analifanya na mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku wenzie kina Baba Levo, B Levo Ba, Fundi Majumba pamoja na DC wa Instagram Mwijaku wamezungumza naye, wamekutana naye na kupiga story mingi mingi mingi, lakini mwisho wa siku wamevutana, ila mwisho wa siku wamekuwa ni watu wenye umoja. Tunaweza tukazungumza sana na tunaweza tukaongea kila kitu, kila jambo, lakini mwisho wa siku wewe mtazamaji unayeangalia hii video unaweza ukawa na maoni yako vile vile. Tuandikie kupitia namba za simu ambazo zinapita katika kila video zetu ambazo tunaziweka YouTube, lakini pia kwa kutufuata Instagram ambako tumekuwekea namba zetu vizuri kabisa pale. Unaweza ukacheck nami WhatsApp, pia ukatuandikia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini YouTube, au pia ukatu DM Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.